Kabla sijasema mengi, unajua sisi tukianza kuongea unaweza ukakesha.
Mm.
Unakumbuka siku ile tumeongea mpaka tunakuja kushangaa saa 9 usiku.
Eh, nakumbuka.
Kwa kawaida.
Umekumbuka?
Nakumbuka.
Alafu sio tunasengenya watu, tunakumbushana vile maisha ya zamani tulivyoteseka.
Ah ah.
Mm.
Mm.
Nilivyokuwa nalala macho na waza vijana, tamaa ilivyokuwa imenitesa pamoja na kama maziwa yalioza.
Mm.
Eh.
Ah.
Sasa basi huko tutoke.
Na ndio.
Kuna mtu ni miaka kidogo, miaka mienda. Usione manabii, dada, usione manabii saizi wewe.
Mm.
Ukajua amekuja saizi.
Mhm.
Walikuwepo miaka mingi mingi.
Kabisa.
Kama miaka 10 virudisha nyuma.
We, 10 mbali.
Mm.
Eti alikuwepo mama mmoja. Sasa yule mama inasemekana mitano eti.
Bana mitano.
Alikuwa tasa, azai.
Eh. Eh.
Baadaye akajiuliza nafanyaje nipate mtoto?
Mm.
Yakamtuma nenda kwa nabii, ahika akaombewa, kwenda kwa ujauzito, ajifungua mtoto.
Kwa nabii. Mm. Mm. Ah.
Sasa
Eh.
akatafuta binti wa kazi, ameenda kazini.
Eh. Mm.
Sasa kukawa na utata.
Mm.
Yule mama ananunua maziwa mengi, mtoto anywe, yani yabaki, yani yawepo.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Kitu cha kushangaza, maziwa yanaishi.
Mm.
Mama akanauliza, wewe binti wa kazi wewe, haya maziwa umekunywa wewe?
Mm.
Anasema mama, nimeacha ndani simerudi sijayakuta.
Mm. Mm.
Sema wewe nani anakuwepo hapa?
Nani angekunywa?
Wote tunakuwa kazi, nani angekunywa?
Mm.
Basi siku ya siku ile binti akajiuliza, nifanye utafiti nini kinakunywa haya maziwa?
Mm.
Amebandika motoni.
Mm. Mm.
Akachungulia dirishani. Akaona
Akatoka nje na maana. Mhm.
Wewe unacheka, njoo nikusaidie kula na moto, niendelee kutupigia story.
Mm.
Basi sasa ameenda amechungulia nje kwenye kauwaza, kuta kale katoto kitandani, ilikuwa eti kamejilaza kanafanya, akashangaa kamefanya kikawa ni chatu.
Mm. Eh.
Nikaenda kwenye kasufuria kama maziwa
Ndio mtoto wa nabii huyo, mtoto wa nabii huyo.
yote. Mtoto binti wa kazi alikimbia, sema akurudi.
Hakuingia ndani. Eh, hata ningekuwa mimi.
Akaenda eti unaona karudi. Akaenda kazini akamwambia, wewe mama, una mtoto lichawi, ili mtoto lako lilinyoka, mimi sirudi kwako.
Eh. Eh. Ndio.
Akakimbia.
Eh.
Yule mama sasa kesho yake hana mtoto hana mtu wa kumwacha na mtoto nyumbani.
Mm. Mm.
Ikabidi afanyeje?
Mm.
Aombe ruhusa.
Abaki, aombe ruhusa kazini, abaki nyumbani.
Na wewe ulisikia?
Itakuwa alisikia.
Inajulikana kote hiyo.
Inajua, na walisikia huko Mbeya.
Eh?
Hadi kwetu ilifika Bushanga.
Mshanga.
Ilifika.
Mimi ndo nasikia leo.
Ndio nasikia.
Mimi najua manabii wameanza hivi karibuni. Ah, kumbe zamani.
Wa muda mrefu, wa muda mrefu.
Long time.
Dada eti long time.
Eh, kweli kabisa, long time.
Long time dada huyu. Sasa yule mama naye watu maziwa motoni.
Eh. Mm. Mm.
Akatoka mchezo, anarudi maziwa hamna.
Mm. Haya kwa maziwa.
Akajiuliza kuna nini?
Ndio.
Akaanza kukumbuka binti wa kazi alisema maziwa ya kibaki hayakuti.
Mm. Mm.
Njoo mtu story na yule dada.
Mm.
Njoo kama na usikilize story.
Mm.
Sasa huyo binti wa kazi si ameshaondoka.
Mm. Mm. Mm.
Yule mama naka anafanya utafiti.
Mm.
Akasema binti ameniambia amechungulia kwenye dirisha.
Akaona?
Na yeye akataka afanye utafiti.
Eh.
Huenda inaweza ikawa kweli.
Maziwa ameweka.
Mm.
Ameweka maziwa, akaenda kuchungulia nje.
Ndio. Mm.
Alipochungulia kuta kweli katoto kalikuwa kamejifanya kamelala kitandani.
Mm. Eh.
Kananyonya ka kidole. Mwa, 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 mwa.
Eh. Eh.
Akashangaa ilivyokuwa ni chatu mara moja. Yaani kakawa kama kanataka kujigeuza, likawa lijoka likubwa.
Eh. Eh.
Kwenye kasufuria kama maziwa, yani alifiki mbali, nasimama tu hapa anaonyesha lishingo, na kaulimi.
Manabii hao.
Linajilambalamba, aliombewa.
Ah.
Linajilambalamba. Aya, narudi kwenye pale kitandani naendelea. Mwe, mwe, mwe. Yule mama alipoona hivyo, akaanguka pressure.
Eh, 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 eh.
Majirani walipokuja wakambeba, akasema mama nini kimemkuta?
Mm.
Wamembeba mpeleka hospitali.
Na katoto kake
Wamembeba na mtoto wake.
Wamembeba na katoto.
kamezaa mtoto tayari, kamekuwa katoto na maana.
Kamekuwa katoto sio chatu tena. Amefikisha kule eti waliomchomeka mipira.
Wakampeleka na mtoto kwamba awe naye mtoto wake.
Eh, atanyonya vile.
Wanajua ni katoto. Sasa yule mama alipopata ufahamu, alipopata ufahamu, alisema anashuka mkuta katoto alipona.
Wangekuwa wanajua sasa. Eh. Alipona wakati tayari ameshatundukia drip.
Aliwaruka madaktari. Aliwaruka madaktari, sema sio mtoto.
Mama ninyonyeshe jesho.
Anashtuka. Sio mtoto wewe ni nyoka hiyo.
Mtoto wako.
Sio mtoto. Akawa kichaa.
Aisee.
Wakasema mama itakuwa malaria imepanda kichwani.
Nipeleke Mirembe.
Sasa baadaye
Sisi tunamuona mtoto.
Hawakumaliza.
yule binti Yule mama sasa amekuwa kichaa sasa atatangazaje?
Eh. Hawezi.
Akakichaa.
Akawa kichaa tokea pale.
Hawezi.
Sasa kumbe manabii tunaoona sasa hivi hawajaanza leo.
Mm. Ah. Kwa kweli.
Sasa kuna mhubiri anaitwa mchungaji nani? Mwakisa Mbarikiwe.
Mwakipesile.
Ah, huyo huyo Mwakipesile.
Mm. Ndio.
Yule mchungaji yule.
Mm.
Si niwaambieje? Toka ameingia ile Mbeya.
Mm.
Ah, manabii wameshika adabu.
Ndio.
Sasa na watoto wake sasa.
Mm. Mm.
Ukisikia kanjombe katoto lakini kanabweka kusema hapana, msiibie watu.
Eh.
Wokovu sio huo. Ukisikia Mbeya ndio usiseme.
Eh. Eh.
Alikuwa mwingine alikuwa anajiita nabii wa ishara.
Eh.
Vilimshusha vibiti hivi.
Viwili.
Ukitaka kuona, ingia kwenye channel inaitwa channel ya nani?
Eh.
Sifa wa Yesu. Alafu tafuta clip inayosema hivi kwamba angalia vitoto vilivyomtega nabii wa ishara.
Ah. Eh. We, kumbe wewe unawafahamu, si ndio haya magoni tumeiga kwao?
Ah, tunashukuru.
Kumbe unanena msamia huyu.
Tunashukuru. Basi
Kuna nyingine huyu Modesta Peter, Modesta Peter. Umewahi kuimbi?
naionaga.
Watu wakimsema babao, umewahi kusikia maneno yake anapowaponda?
Magumu.
Sasa
Hey!
Hivi huyo Modesta uliyemsema huyo, hapo ndio unapata picha Modesta Peter.
Eh. Eh.
Mai kuiona.
Ukijaribu tu umseme, eti ghafla umseme babao.
Mai kuiona.
Wana maneno magumu wale.
Kila clip anahubiri baba yake kwenye ibada.
Lazima arushe.
Lazima arushe.
Kabisa.
Yaani we dakika chache tu pitia utaona.
Muda mchache. Unakuta kila kitu.
Mimi kwenye screen, kwenye channel yangu.
Huyo Modesta Peter wenu huyo ana hekima. Kwanza hajawahi kuokoka. Amewahi kuokoka?
Kabisa.
Ameokoka yule?
Hajawahi.
Ameokoka.
Hajawahi.
Wewe anakuta wapi?
Hajawahi.
Anayehubiri yale atakuwa
We
Sasa yeye anayakuta kwa
ameokoka.
Hajawahi.
babake.
angeokoka angekuwa anajibu kama vile angekuwa anajibu bila hekima.
Unawahi kuona hajawahi kumuona anapojibu.
Mimi nachokijua muda mwingine mtu anakuwa anatega akili yako.
Kabisa.
Alafu watu wameshazoea kwamba wewe kama ni mlokole, anakuja sema wewe ni mjinga, sema mimi nimeokoka.
Yesu amesema
Wewe ni mjinga.
Acha.
ukizabwa kofi la huku.
Geuza na la huku.
Geuza huku
Kwa hiyo mtu anatukana, anasemewa vyovyote, hana shida gani, ametulia tu kama ni binti.
Kwa hiyo
Eh.
Vijana wako huru kumshikashika, wewe acha dada na wewe acha.
Sasa Modesta hayo sasa wanayofundishwa kwa mchungaji wake.
Acha.
Yaani kwamba yeye hawezi kukubaliana na hiyo kwamba yani we binti unashikwashikwa. Wao hawafundishwi hivyo.
Ah.
Ndio.
Yaani we binti unashikwashikwa, hujui thamani yako, ndio wanafundishwa hivyo kwamba lazima ujue thamani yako.
Jamani, ya kusema ni mengi. Ya kusema ni mengi. Anti, imbisha kapambio kokote hapo tumshukuru tuimbe walau kwa dakika mbili tatu hivi yani.
Kabisa. Kabisa.
Ya kusema ni mengi.
Ah, mimi nitatafuta niwajue.
Ya kusema hayawezi kuisha.
Kabisa.
Ngoja nivae na kasa kangu niwe naangalia na muda hapa.
Mm.
Tulikuwa kuvaa saa sisi hapo shanga.
Hapana, kabisa.
Tungezikuta wapi eti?
hata zile za plastiki zile za mia mia za watoto zile tulikuwa tunatamani.
Hivi. Tungezikuta wapi?
Wapi?
Aimbishe nani?
Aimbishe anti.
Uimbishe wewe au aimbishe nani?
Anti bwana.
Aimbishe
Ai, aimbishe Diamond.
Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe
Ehe, hapo hapo.
Kabisa.
Bwana,
Ndio.
Kabisa.
ni wewe Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe Bwana,
Makofi. Ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, Bwana ni wewe Bwana, ni wewe Bwana uliyetuponya, ni wewe Bwana
ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana,
uliyetuhifadhi, ni wewe Bwana
ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana,
uliyetufadhili,
ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, oh, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Bwana ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Yesu ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Tumshukuru Mungu. Yule naona huyu ameanza kumwingiliza Modesta Peter.
Kabisa wanafanana.
Yule mbona yule ameanza kumwingiliza.
Wanafanana. Unataka uende, anaona unataka aende huyo.
Wakianza kuimba mpaka mwanze kuomba.
wenyewe wimbo wa kuabudu unadhani wanaimba dakika 5? Masaa mawili.
Wimbo wa kusifu, wanalala chini na maombi yanaanza.
Masaa hata manne. Na hata masaa 4 wanaimba.
Huyo ameharibika,
Huyo
Lakini
amemsikiliza Modesta Peter.
atakuwa na
vitu vingine vinachekesha. Sasa huyo Modesta Peter hapa tumekaa tunamsema, lakini sasa tunamtamani.
Ndio hivyo tunamtamani.
kabisa.
Alafu
Sasa naona wewe umeanza kumuiga. Wewe ukianza kuimba mpaka mnapitiliza kuomba.
Hata wewe unamwiga Sifa.
inabidi nianze.
Sifa wa Yesu unamwiga.
Ndio hicho.
Mimi haya mavazi niliona kwao.
Namtamani.
Niliona kwao nikaja kusema iwe sare ya
Ligauni hivi.
Tuseme tu ule ukweli.
kwaya yetu.
Ndio.
Kuwatamani tunawatamani.
Sana.
Ila sasa tutaingiaje?
Sana.
Mimi niende.
Wewe uwapendi, uwapendi.
Mimi niende nikajipange, nijipange, nijipange.
Sio tuache kuwafuatilia ili tusiwe kama sasa tunaanza kusema tunaanza kufanana nao.
Ah, nijipange mimi, nijipange. Ah, najipanga mimi.
Sio tuache kuwafuatilia.
Hapana, nitajipanga hivyo hivyo, nifanane nao hivyo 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 hivyo,
Yaani sio tusiblock chaneli zao.
Hapana, hapana, hapana,
mimi nataka tuwafuatilie.
Tuendelee.